Mwaka mpya. Sasa sikia, nikisema heri ya mwaka mpya, utasema kwa maana mwaka huu nitakuwa kichwa na wala si mkia. Heri ya mwaka mpya. Rudia tena, heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Sikia, tunarudia tena. Utasema, nikisema heri ya mwaka mpya, utasema kwa maana mwaka huu nitainuka, nitastawi na kuongezeka. Heri ya mwaka mpya. Rudia tena. Heri ya mwaka mpya. Nitainuka. Wanafunzi kwa sauti, heri ya mwaka mpya. Tulia tena. Nikisema heri ya mwaka mpya, utasema hivi, kwa maana mwaka huu hakuna uchawi utakaosimama mbele yangu. Heri ya mwaka mpya. Rudia tena, heri ya mwaka mpya. Sikia sasa, nikisema heri ya mwaka mpya, utasema hakuna kila atakayesimama mbele yangu. Heri ya mwaka mpya. Haleluya, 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 haleluya! Heri ya mwaka mpya. Tuanzie tena kitu kingine. Nikisema heri ya mwaka mpya, utasema hivi, nimepewa kukanyaga nyoka na nge. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Ninayo habari njema mwaka huu, na hiyo habari njema nataka ianzie leo, sio kesho, leo. Habari njema niliyo nayo, mnyonge atakuwa hodari.
Katika udhaifu, katika unyonge, lakini akawa taifa. Na wewe yamkini umezaliwa kwenye familia maskini, hujazaliwa kama Yesu. Wewe umezaliwa sehemu nzuri kwenye kitanda. Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Wewe ni zaidi. Pokea hiyo neema ya kuwa taifa kubwa. Watoto, Yesu alizaliwa wapi? Kwenye hori la. Kwa hiyo wewe umezaliwa kwenye hospitali nzuri. Yesu aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe akawa taifa hodari, akawa mkombozi wa dunia. Na wewe umemvaa Yesu, na wewe umemvaa Yesu, na uko ndani yako Yesu, lazima uwe taifa hodari, uwe taifa hodari. Sema ni mimi, sema ni mimi nitakuwa taifa hodari. Hata kama umezaliwa kwenye familia inayodharaulika, kupitia elimu yako, kupitia masomo yako, wewe utakuwa taifa hodari, wewe utakuwa taifa hodari. Wanakuona leo unasoma kwa shida, madaftari hauna, ada ni ya shida, lakini wewe usiogope. Mungu atakufadhili, atakupa ufadhili, atakupa ufadhili na utakuwa taifa hodari. Maana mnyonge atakuwa nani? Taifa hodari. Mnyonge atakuwa nani? Mnyonge atakuwa nani? Hata kama watoto mmelala njaa, ninyi ni mahodari. Soma kwa bidii, utakuwa tajiri, hautalala njaa. Watoto mmeelewa? Nataka leo watoto wote mjue, ukitamka neno lolote ukasema sitafeli, ni kweli hautafeli, unafaulu. Ukisema unafaulu kweli. Nataka ujue tangu leo, haijalishi kwenu kuna hela, hakuna hela, itafaulu. Mesikia watoto? Nani atakiri atasema mimi nitafaulu, mimi nitafaulu? Sema mimi nitafaulu, mimi nitafaulu. Mnajua kunifurahisha. Sema mara saba, mimi nitafaulu, mimi nitafaulu, mimi nitafaulu, mimi nitafaulu. Ehe, tuanze kwa sauti. Moja, mbili, tatu. Ehe, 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 ehe. Piga vigelegele. Kwa hiyo leo tutakuwa na maombi yetu wanafunzi, na sitegemei mapepo kuwafelisha, wachawi kuwafelisha, magonjwa kuwafelisha, kusahau kukufelisha, haiwezekani. Kama umechovya miguu yako kwenye mafuta, mtoto, kila mahali utakapokanyaga shuleni, ukienda chooni, ukienda darasani, ukienda wapi, watakapokuwa nyayo zako itakuwa ni moto, itakuwa ni moto, Na kukomboa nyayo za miguu yetu, lakini leo tunaweka msingi wa Mungu kwenye elimu. Sema msingi wa Mungu kwenye elimu. Lakini maajabu ya msingi wa elimu kwenye elimu, Mungu anasema kwenye Zaburi ya sura ya 8, Zaburi sura ya 8 ule mstari wa 2, Zaburi sura ya 8 mstari wa 2. Mtanisikiliza vizuri. Mmetulia. Na wapendaje? Na wapendaje? Mmetulia. Tuvumilie kidogo. Zaburi 8 mstari wa 2, nao unasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Sema Mungu ameweka msingi wa nguvu kwenye kinywa changu. Unajua kwa nini Mungu aweke msingi kwenye kinywa chako? Unajua sababu? Mstari unaofuata. Kwa sababu yao wanaoshindana nao. Mungu anaweka msingi wa nguvu kwenye kinywa chako kwa sababu kuna watu wanashindana na wewe, kuna wachawi wanashindana na wewe, kuna mapepo yanashindana na wewe, yanasema hautafaulu, yanasema hautasoma, yanasema hautaendelea, yanasema hautapata kazi hata baada ya kumaliza shule. Lakini Mungu akiweka msingi wake kwenye kinywa chako, Mungu atakupa mamlaka. Akamwambia Yeremia, nitayaweka maneno yangu kwenye kinywa chako na utaenda kwa kila nitakayekutuma. Maana yake neno la Mungu likiwa kwenye kinywa chako, uko na misingi ya nguvu. Kwa hiyo utaenda kwa wachawi na utabomoa uchawi wao, na utabomoa uganga wao, na utabomoa majini yao, na wewe utafanikiwa. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Wangapi wanamfahamu mtoto Musa? Mtoto Musa alizaliwa wapi? Akawekwa wapi na mama yake? Kwenye nini? Leo uko ndani ya kisafina, uko ndani ya safina. Wachawi wakija, utakuwa unaelea. Wakitaka uzame ufeli, hautazama. Kisafina kinaelea juu juu. Safina inaelea wapi? Wewe uko joto, wakizamisha hauzami wewe. Musa hakuzama, mtoto Musa hakuzama. Na wewe hautazama, hautafeli. Utakuwa juu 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 juu. Sema juu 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 juu. Yeah. Utafeli sasa. Musa hajazama, wewe unazamaje? Musa hajafeli, wewe unafelije? Hautafeli. Sema mimi sitafeli. Sema sitafeli. Kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kinywa chako. Kila mtoto. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya vinywa vya watoto wetu. Wakati mwingine hujinenea mabaya kwamba mimi ni wa mwisho, fulani ndio wanafaulu, mimi siwezi faulu, kwetu ni maskini, sina ada, madaktari ni ya shida, nasoma kwa shida, shuleni sipendi na walimu, ninapigwa, ninatukanwa, ninakatishwa tamaa. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya maneno yaliyotoka kwenye vinywa vyao. Ninautakasa ulimi wake huyo mtoto, ili atakapokuwa anaomba juu ya ada kwa ajili ya wazazi wake, atakapoomba juu ya mitihani yake, atakapoomba juu ya kile ambacho umeweka ndani yake, mapepo na mashetani wasambaratike katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unafikiri wachawi watakuweza sasa? Sema wachawi hamtaniweza kwa jina la Yesu. Rudia tena. Wewe ni daktari wa kesho. Wewe ni mwanajeshi wa kesho. Wewe ni rubani wa kesho. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Bahati mbaya ama nzuri, hao wote walioko kwenye madaraka watazeeka na watastaafu. Wewe hautastaafu, uko nyuma.
Mama nani? Baby Ruby, tafuta hela. Naanza na wewe. Pascal nini? Mbona utoi wewe? Yeah. Eti hapa. Ndio wewe unanisemaga nini? Mbona unipi? Mtu asiponipa ndio yule anayenipa. Shikamoo mchungaji. Hela mwaka mpya. Mungu abariki. Kama hawa watoto wanajua kutoa, wewe ni nani? Hawa watoto nipeni. Watoto hawa watoto. Hawa watoto kama wanajua, asante sana. Hii ya Ruby. Kama watoto wananipa, yeye ni kina nani? Chukua hii picha vizuri iwafikie wale ambao wanasema angalia hamjanipa lakini watoto wameniletea. Ambaye watu wakubwa mmekaa, hamtaki kunipa hela. Leteeni hapa. Nichukue hela ya mwaka mpya, wekeni hapa. Weka hapa. Haya, tayari imejaa. Imejaa bana, tayari. Mungu awabariki sana. Tayari watoto. Mungu akubariki sana. Tayari. Tayari, umekuja na wewe. Aise. Tayari. Nyinyi kina nani? Angalia Mungu ana kizazi kinachojua utoaji. Angalieni hao watoto. Sasa iteni kama nyie mtapewa hii hela. Aise. Aise. Mnajua haya, Mungu awabariki. Tayari sasa. Tayari. Hiyo mtanunua nani? Madababa sio madaftari, mafuta. Tayari basi. Watoto tayari. Watoto wamekasirika. Wakati ninyi mnanisema, angalieni hiki kizazi kinakuja. Ninyi mnaonisemaga nataka hela, tangazeni leo nataka hela. Huu ndio mwaka umeanza na huu ndio mwaka wa hela. Watoto hawa. Haleluya. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani. Wakati wengine wanateseka, mimi nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Wakati wengine mioyo imekunjika, nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Wakati wengine wanatamani hata nife, nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Sasa angalia hao watoto. Moyo wa mabilionea wa kesho, moyo matajiri wa kesho watoto, moyo viongozi wakubwa wa kesho, katika jina la Yesu ninawatangazia. Kama mnanizidi, mimi ndo nitaamua hii hela itakuwa nyingi. Chukua kamera vizuri. Yule mtoto ambaye ni ombaomba akatoa shilingi yake 5,000 kwa mama anayefanya kazi benki, anakaa na hela, lakini siku hiyo hana hela. Watoto wote Mungu atawainua. Naona nyota zenu ziking'aa, naona nyota zenu ziking'aa, naona nyota zenu ziking'aa. Kujeni. Ngoja, ngoja tuweke hapa, tutoe. Baadaye mama mkurugenzi, mama naomba unisikilize vizuri. Baadaye hii hela yangu nitakuomba unipe, maana ni kama itakuwa nyingi. Naomba watumishi nisaidieni, nitazidiwa hapa. Nisaidieni hapa, nitoleeni kitu, nitazidiwa hapa jamani. Ngojeni nisaidie. Ngoja, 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 nisaidieni. Haya, wekeni hapa, wekeni hapa, weka hapa. Ngoja nisimame hapa, wekeni hapa leo, wekeni hapa na nyinyi itisheni. Huu ndio mwaka nimeanza na hela. Yesu kwanza, hela baadaye. Huu sio mwaka wa kulialia tena. Huu ni mwaka wewe kutajirika. Huu ni mwaka wewe kuinuka. Huu ni mwaka wewe kustawi. Weka hapo, weka hapo. Mungu anaenda kufanya leo. Inawezekanaje watoto wakawa na hela kiasi hiki? Ngoja nitaanguka watoto. Mungu awabariki sana. Ngoja, ngoja nisimame hapa. Yule Saidia mwenye hela, mwenye gari, asiye na gari akampeleka kazini mwenye gari kwa nauli ya kuombaomba. Kwa nini na nyewe watoto msiinuke? Mtainuka, mtainuka, mtainuka. Naona marais wa kesho, naona viongozi wakubwa wa kesho, naona watu wakubwa wa kesho, naona wanafunzi wakubwa wa kesho, naona wanafunzi ambao wataleta mabadiliko Tanzania na dunia na Afrika. Ninawaona sasa, ninawaona sasa, naona ndoto zao kubwa, naona mipango yao, naona mikakati yao kwa habari ya Tanzania, naona kazi yao, naona nyota zao ziking'aa, naona wachezaji wazuri, naona walimu wazuri, naona madaktari wazuri, naona wanajeshi wazuri, naona marais, mawaziri wazuri, wabunge wazuri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, naona watu kwenye idara mbalimbali wako hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naona matajiri wakubwa, naona matajiri wakubwa ambao ni wachimba madini, ambao ni wafanyabiashara, katika jina la Yesu. Ninatangaza tarehe ya leo, ninatangaza siku ya leo, Bwana awajibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo liwainue, liwaletee msaada toka patakatifu pake, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, hii senti yako, hii sadaka yako ikawe nguzo, ikawe nguzo, ikawe nguzo, ikawe nguzo, ikawe msingi wa elimu, ikawe msingi wa akili yako. Naombea akili yako, naombea akili yako, naombea akili yako. Kwani bado? Bado? Bwana, sasa mnanichosha. Ni kama nachoka. Mungu wangu. Nani kasema nachoka? Nimekuja na nguvu mpya. Katika jina la Yesu. Ninamwona mtu mkubwa hapa. Naona mtu mkubwa wa kesho. Namwona mtu mkubwa wa kesho. Ninamwona mtu mkubwa wa kesho. Ninamwona mtu mkubwa wa kesho. Sioni watoto, naona matajiri wakubwa. Naona watakaoleta heshima kwenye mashule, watakaoleta heshima kwenye vijiji, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Ninaona vijana Ngojeni nimalize kidogo. Kaeni, tulieni. Nimeona mioyo yenu, nimeona vile penda kutoa. Sasa salamu yenu nimewapa wale wanaonisema, nimewapa salamu. Watoto tu hao wana hela kuliko wewe, na watapata jibu. Wewe utabaki kuwa mbea kwa kusema hawa wanatafuta hela, na uendelee kuwa mbea hivyo hivyo. Jadili maisha ya watu, wewe ya kwako uyasahau. Mimi nataka mwaka huu Mungu akupe raha, anipe raha mstarehe. Na Mungu akupe raha mstarehe. Wakati wanakukalia kikao, wanakujadili, wewe uwe na burudani ndani yako. Sema naanza leo. Sema leo. Leo. Sasa naanza. Watoto mnajua kutoa. Mnajua kutoa na mmekaa kama watu wazima. Siku moja mkifunga shule tutakuwa na kongamano lenu mahali. Sema kongamano ya wanafunzi wote. Sema wote. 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 Mkisindikizwa na wazazi wenu, sawa? Kongamano la wanafunzi wote. Sasa sijajua itakuwaje. Tayari jamani, mwazuie sasa hao. Mwazuie sasa. Basi acha niendelee kwa sababu acha niendelee kidogo. Kwa hiyo Mungu anaweka misingi ya nguvu kwenye vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. Anaweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nao au nawe. Kuna watu wanashindana na elimu yako, hawataki ufaulu, hawataki uendelee, kwa hiyo wanashindana na wewe. Mungu akiweka msingi, wewe kazi yako ni kubomoa zile misingi. Sema kazi yangu ni kubomoa zile misingi mibovu. Sema na kubomoa zile misingi mibovu katika jina la Yesu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Neno la Kristo linasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Sema hakuna msingi mwingine isipokuwa Yesu Kristo ndio msingi wetu. Amen. Nataka nifundishe kitu ambacho watoto hawatasahau. Watoto wangapi wananunuliwa pipi na kaka zao? Mnanunuliwaga zawadi na kaka zenu. Nataka leo kwenye mitihani yako umwendee Yesu kama kaka yako. Unamwambia kaka yangu Yesu, mimi nakuja mbele zako, naomba unisaidie kwenye mitihani. Yesu ni nani? Sema Yesu ni kaka. Sema kaka yangu wewe, ninakuja, nahitaji nilipie ada. Wangapi wataomba hivyo? Ukiomba tu ukimaliza, kaka yako anatuma mtu anakuletea hela. Kaka yako ni nani? Kaka yako mkubwa akikosa hela, tuna kaka yetu mkubwa anaitwa nani? Yesu ni mzaliwa wa Ibrahimu ni baba yetu? Mikono juu. Watoto, mnaamini Ibrahimu ni baba yetu wa kiroho? Wewe una kaka yako ya kiroho. Sasa kama Yesu ni mtoto wa Ibrahimu, Yesu atakuwa nani kama Ibrahimu ni baba yetu? Eh? Yesu ni nani? Wangapi wanasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani? Wangapi wanasema Yesu ni kaka yetu wa imani, wa rohoni? Mmenielewa wale ambao walikuwa na maswali mengi. Sasa itakuwaje Yesu? Yesu ndio baba. Yesu ni baba. Siku moja akasema kwenye Mathayo, Yohana 15 mstari wa kwanza, mimi ni mzabibu na baba yangu ni nani? Eh? Yesu ni mzabibu. Mungu analima, analima. Mimi ni mzabibu wa na baba yangu ni nani? Kila tawi lisipokaa ndani yangu, maana yake kama Mungu Baba atakuwa ni mkulima, anasema mnatakiwa mkae kwenye tawi, mkae kwangu. Msipokaa kwangu nitawafanyaje? Nitawakatakata. Sema nitawakatakata. Sasa acha niwaambie, mnaenda shuleni, mwambie Yesu, mimi ndo mwanafunzi, wewe ndo mwalimu wangu. Mwalimu wangu anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Darasani kuna walimu wawili, tangu leo nataka muwajue. Kuna mwalimu wako anayekufundisha somo na kuna mwalimu wako anayekufundisha rohoni. Anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mwalimu wako. Kazi yake ni kukufundisha kwenye masomo yako. Kazi yake ni kukukumbusha kwenye mitihani. Unamwambia Roho Mtakatifu, si unajua tulikaa darasani wote mimi na wewe, naomba unikumbushe yale masomo, ile somo nimelisahau, naomba unikumbushe. Ukifanya tu ukaweza, Roho Mtakatifu atakwambia kumbuka ile somo, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Roho Mtakatifu ni mwalimu wako. Mwalimu wako anayekufundisha akikuacha ukaenda nyumbani wewe, kazi ya Roho Mtakatifu yeye anakufundisha kwenye masomo yake. Akikufundisha maana yake anakuonyesha njia zake, anakuonyesha namna ya kuishi, anaonyesha namna ya wewe kufanikiwa, namna ya wewe kuwa tajiri baadaye, na namna ya wewe utakavyomuishia milele ndani yake. Mnaelewa? Mnaelewa? Darasani mna walimu wangapi? Mbona hautoi yote? Hii ni 500 naichukua. Mwaka huu kesi sitaki. 500. Kesi sitaki. Nataka wale wote wanaonisema sitapenda hela wafurahi mwaka huu, niwafurahishe. Mimi mtu akinisema nikimjua nitamsema, na kila nikisimama na kukodolea hata kama ni wewe. Akusema, maana mimi sina unafiki. Na sichukui siri siri, nachukua. Wewe mdogo wewe. Nakupoza. Wangapi wanapenda hela? Nyosha mikono juu. Haya, shusha. Wangapi hawapendi? Wangapi hawapendi? Wewe upendi? Otieno njoo. Yuko wapi? Otieno njoo. Otieno njoo baba. Njoo. Mama mchungaji njoo.
Unashangaza, unashangaza, matendo yako, matendo yako ya ajabu, ya ajabu.
Naomba basi msiongezeke ili hii zoezi tumalize haraka. Sawa jamani, msiongezeke, msiwe na shida hata na wewe ambaye hauna, tulia hapo. Jumamosi si nimewaahidi hawa, sawa? Naomba yoyote asiongezeke hapo ili tuende vizuri.
Unashangaza,
Unashangaza,
matendo yako,
matendo yako unashangaza,
ni ya ajabu. Unashangaza, matendo yako,
Ni ngumu. Lakini Jumamosi kila mtu atatiwa mafuta mara 12. Sema Jumamosi. Wangapi hawajapata mafuta? Na tayari mafuta yako hapa, watumishi wa Mungu wanayaandaa. Nani hajapata shilingi 2,000? Nyosha mkono wako juu. Naomba watumishi mpite sasa kwa haraka, tumalize hiyo zoezi kwa haraka, tumalize zoezi hilo kwa haraka, alafu tuingie kwenye hatua nyingine ya utoaji wa sadaka yetu maalum kwa ajili ya elimu, alafu ndio tuombe na ndio tumalize leo na ndio tuende nyumbani na tukutane juma ngapi? Jumamosi hapa. Moto utawaka. Sema moto utawaka. Sema moto utawaka. Sema moto utawaka. Jumamosi. Hebu wakati watumishi wanapita, sema ewe Jumamosi, tunakutangazia ya kwamba kama ambavyo leo tumehudumiwa na Roho Mtakatifu, Jumamosi tena tutahudumiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila roho inayonizuia nisifike Jumamosi, ninaikemea, ninaikemea, ninaiondoa mbele yangu. Mafuta yako sasa, na wewe ambaye umefunga uko nje ya Arusha na wengine wako hapa Arusha, na kila anayejipanga kwa ajili ya maombi ya Jumamosi, basi tuungane pamoja kwa ajili ya elimu yetu, kuweka msingi wa kimungu katika elimu yetu. Biblia inasema ndiye aitoaye uzima bila haifai kitu, lakini maneno haya ninayoyasema ni roho tena ni uzima. Inua juu haya mafuta, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Haya ni mafuta ambayo tumeyaombea, lakini Bwana Yesu, lengo la haya mafuta ni kwa ajili ya kukomboa utayari wangu, hatua zangu na nyayo zangu. Ee Bwana Yesu, kila roho, kila roho na kila madhabahu inayonizuia, inayonipinga hatua zangu na utawala usiwepo kwenye hatua zangu, kila madhabahu iliyohusika kuzuia hatua zangu siku ya leo, ee Bwana Yesu, ninakuomba kila roho ya misingi mibovu iniachie leo, iniachie leo, iniachie leo. Haya mafuta yawe moto kwenye ulimwengu wa elimu ya Tanzania na Afrika na dunia. Ee Bwana Yesu, kila roho inayonizuia nisipige hatua kielimu iniachie. Na yaombe haya mafuta, na yaombe haya mafuta, haya mafuta yavunje nira, yaondoe kila madhabahu ya uchawi, yaondoe nira ya ukoo, kifungo cha ukoo, misingi mibaya iondoke, iondoke kwa damu ya Yesu. Weka mkono kichwani, weka mkono kichwani sasa. Kama umekaa simama juu kwa jina la Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu. Angalia watoto wako wamekuja hapa, wamepita kwenye mafuta, na Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa watoto, na achome miguu yake kwenye mafuta. Kumbe watoto wamebeba baraka. Tunapowasahau kuwaombea, ile baraka ya La Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mwanafunzi asimame. Dakika chache sana, dakika chache tunaingia kwenye maombi, dakika chache sana. Weka mkono kichwani, weka mafuta yako vizuri, weka mkono kichwani kwa jina la Yesu. Kila mtoto aweke mkono wake kichwani, kila mtoto aweke mkono wake kichwani kwa jina la Yesu. Na wale ambao wanafunzi ambao pia hawakuweza kuchonja miguu yao leo na wako manyumbani, siku ya Jumamosi watachonja tena miguu yao kwenye mafuta. Siku ya Jumamosi nilitaka kuacha, lakini kuna wanafunzi ambao hawakuweza kuhudhuria leo kwa sababu tofauti tofauti, lakini naamini kabisa ya kwamba tukiwaacha hatukuwatendea haki. Kwa hiyo kila mtu atakayekuja siku ya Jumamosi katika mwaka huu achonje miguu yake kwenye mafuta, yeye pia, yeye pia. Weka mkono kichwani kwa jina la Yesu. Ninaongea misingi mibovu ya kichawi kwenye malango ya elimu, toka! Achia elimu, achia akili, nywele zake zilizo kwa waganga wa kienyeji, toka kwa damu ya Yesu. Kuna watoto ni msaada kwenye familia, lakini akili zao zimechukuliwa. Kimbia haraka, nafungua, nafungua akili, nafungua akili. Wengine wanasumbuliwa na macho, wengine wanasumbuliwa na masikio. Mapepo toka, kimbia, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mwachie huyo kijana, mwachie huyo kijana, mwachie huyo kijana. Mapepo amekamata macho yake na masikio na masikio na masikio yake na kichwa chake. Toka, toka, achia kichwa, toka, achia akili yake kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mtoto akili yake imehamishwa, kuna mtoto akili yake iko kwa mganga wa kienyeji. Ninairudisha haraka, naidai haraka. Huyo anakuja, huyo anakuja, huyo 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 huyo, njoo, njoo, njoo. Naita akili yako iliyowekwa kwa mganga wa kienyeji. Toka, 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 toka. Kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka kwa jina la Yesu. Bado naona kuna wanafunzi wenye msaada mkubwa kwenye familia, akili zao ziko kwa mganga wa kienyeji, akili zao ziko kwa mganga wa kienyeji, akili zao ziko kwa mganga wa kienyeji. Naita haraka, njoo, njoo. Huyo hapo, huyo hapo anabeba nyota kubwa, amebeba nyota kubwa huyo, huyo amebeba nyota kubwa, ana akili kubwa darasani, ana akili kubwa. Njoo, njoo, fire! Achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake. Toka, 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 nasema achia. Kuna watoto familia yao ni maskini sana, na mmoja ana kitu kimekaa karibu na chembe ya moyo. Naona msaada mkubwa unakujia, lakini huyo mtoto ametupia roho ya kuchukiwa, ametupia roho ya kuchukiwa, ametupia roho ya kuchukiwa. Yule pale, njoo! Roho ya kuchukiwa na walimu, roho ya kuchukiwa na wazazi wako, roho ya kuchukiwa na walezi, roho ya kuchukiwa na walimu, roho ya kuchukiwa na jamii. Haya, njoo, njoo, njoo.
Nyota zao zimekamatwa, hawajijui. Nyota zao zimekamatwa, nyota zao zimekamatwa. Haya, wao ni viongozi wakubwa kwenye taifa, wao ni viongozi wakubwa kwenye taifa, wao ni viongozi wakubwa kwenye taifa. Operation inaanza. Haya, operation inaanza mara moja. Kila aliye kiongozi kwenye familia yao, kila aliyebeba nyota ya familia, kila aliyebeba msaada kwenye familia, haya njoo, fire operation, fire, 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 fire. Huyo hapo hapo, huyo hapo, huyo hapo, amebeba nyota kubwa, huyo hapo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo anaachiwa haraka. Haya, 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 kimbia njoo, kimbia njoo, toka, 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 toka. Roho ya mizimu, mizimu wameamka. Kuna mtoto amekamata kitovu chake. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu amekamata kitovu. Kuna mtoto anasumbuliwa na kitovu, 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 kitovu. Haraka, madhabahu ya bibi ya jini inayotumia jini sura ya bibi yake. Haya, ikaachie fire, toka, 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 toka haraka. Bado, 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 bado. Sikiliza, kuna mabinti wana nyota ya unabii lakini ni wadogo, na waona ni manabii wa familia. Manabii wa familia wako 70, wako 70. Manabii wa familia ni nyota ninayoiona sasa hivi. Ninawaona matajiri wa kesho, ninaona ni matajiri wa kesho, ninaona ni watu wakubwa kwa ajili ya kesho, lakini wamezuiwa. Misingi ya kwao imewazuia, misingi ya kwao imewazuia, misingi ya kwao imewazuia. Haya, njoo, fire, fire, kimbia kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye kila misingi ya elimu iliyoharibiwa na wachawi na waganga. Tarehe ya leo, siku ya leo, majira haya, tarehe ya leo, ninaharibu misingi iliyojengwa kwenye ulimwengu wa elimu yangu. Chukua kila kitu mlichobeba, chukua kalamu, chukua daftari, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kwa haraka, kwa jina la Yesu. Njoo, chukua, chukua, shika tu, chukua kila kitu, chukua kila kitu, chukua kila kitu. Naomba tuombe, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio, kuna kipengele kimoja tunakiacha cha kuombea nyayo ili tujipange. Sema kwa jina la Yesu, naweka alama ya ushindi ya kufaulu kwenye haya viashiria vya kalamu, daftari, nguo za shule, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba Sifa. Kuna kipengele muhimu tumeacha kukiombea, kipengele cha udongo. Kuna wanafunzi hawataki kusoma, wakifika shuleni wanatoroka. Siku ya Jumamosi kipengele hicho tutaanza nacho. Amen. Leo hii tumefanya kipengele hiki. Kwa hiyo ninaomba chukua kila kitu ambacho umebeba, na kama nilivyosema, tutarudia kitendo cha imani cha kuchoma miguu yetu kwenye mafuta, lakini njoo na ule ile nini, njoo na udongo kwa wale ambao hawajanao, lakini pia pale getini mnapoingia mtauacha, mtaufungua, ishara ya kufungua mambo yenu. Alafu baadaye tutachukua damu ya Yesu watumishi, tutachanganya kwenye ule udongo ambao tumeweka kwenye sehemu maalum.